Zako Mwamnyanyi katika hili, maana ni tukio ambalo bado linaendelea kujadiliwa, na kwa sababu ndo ni tukio ambalo naweza kusema linaweza likaamua hata mechi. Yanga anaongoza tayari kwa bao moja. Mwamuzi katika engo ambayo alikuwepo alishawishika na kitu gani kwamba mchezaji yule kwanza ameunawa, sio tu kuunawa nje ya box, kwanza kama ameunawa kweli, alafu pia yupo ndani ya box?
Swala la kuunawa halina mjadala. Ameunawa kwa sababu mikono yake ilibadilisha mwelekeo wa mpira wakati umepigwa na Heritier Makambo. Ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa unakwenda kama half cross na ukachezwa na mikono na Wawa. Lakini kwa maana ya kwamba mpira ulikuwa huko, amini Wawa alikuwa akishaingia kwenye 18, kwa maana ya eneo ambalo lingeruhusu mkwaju wa penalty au kuhalalisha hiyo, alikuwa bado yuko nje kabisa ya 18. Kwa hiyo kwa jicho ambalo sisi tumepata nafasi ya picha ya marejeo, tunaweza kuthibitisha kwamba haikustahili kuwa mkwaju wa penalty. Nafikiri kilichomchanganya Zabron ni kitu kimoja. Wakati ule mpira unakwenda mikononi mwa Wawa, alikuwa anafanya turning kwa maana ya kugeuka kutoka kwenye mwelekeo alikuwa kaliangalia goli la Yanga Afrika, ana turn kuelekea kwenye goli lake.
Ndio.
Sasa turning ya mikono pamoja na ubavu wake, wakati amegusishwa turning yake ikaishia ndani ya box.
Ndio.
Nafikiri hiyo ndio ambayo imemchanganya Zabron kwamba kuonekana labda wakati ana turn alikuwa tayari yuko ndani ya box, kwa sababu ilikuwa ni kitendo cha sekunde kuona juu na chini. Wakati mpira unafika mkononi moja kwa moja alikuwa nje ya box, lakini wakati mpira unatua chini kutoka mikononi, yeye tayari miguu yake ilikuwa iko ndani ya box. Lakini haikuwa penalty kama ambavyo yeye aliamua. Na kingine ambacho pengine kingekuwa kimesaidia ni line ambaye alikuwa anaona line 1 alikuwa anaona moja kwa moja, kwa sababu hata wakati mpira unapigwa ukimtazama alikuwa yuko kwenye position nzuri ya kuweza kuona tukio jinsi ambavyo limekuwa.
Line 1. Ndio.
Labda wakati mpira unakwenda mikononi kulikuwa kuna wachezaji takriban kama wachezaji watano, watatu wa Geita Gold pamoja na mmoja wa Yanga Afrika. Unaweza kusema labda alimkinga, lakini kwa position ya Zabron ilikuwa ni moja kwa moja anaona tukio jinsi linavyotokea. Kwa hiyo labda ambacho kilimchanganya Zabron ni ile turning alikuwa anaifanya Wawa, lakini kwamba ilikuwa ni tuta, hapana, haikustahili kuwa penalty.
Sawa, lakini kwa kiasi kikubwa Simba Waranga Young Africans walionekana kuutawala mchezo na unaangalia ni kama vile kuna balance ambayo wameipata kupitia kwa Zawadi Mauya pamoja na Sure Boy katika eneo la midfield, na kiasi cha kwamba hata wakina Lianga wameshindwa kupata nafasi nyingi ile katika mchezo huu kwa dakika hizo 45.
Yeah, kitu ambacho amefanikiwa Yanga ni katika eneo la pembeni anapocheza Bernard Morrison na Dennis Nkane vile vile. Kuna muda amekuwa akiswitch kwenda upande wa kulia na kuna muda akiingia katikati ya uwanja, kitu ambacho kimewapa wakati mgumu ma defender wa Geita, lakini hata na ulinzi wa katikati kwa kina Kagoma. Maana ukiangalia Zawadi Mauya amefanya kazi kubwa sana ya kucontrol pressure ambayo alikuwa nayo akina Lianga, akina Saido Ntibazonkiza. Unaweza kuona kuna muda kama alipewa jukumu kubwa la kutembea naye kwa muda mwingi Saido na kamnyima uhuru ule wa kucheza mpira na hata kupiga pasi zake za mwisho, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kocha wa Yanga Nabi amefanikiwa kwa kiasi kubwa sana, na unaweza kuona ametengeneza nafasi nyingi sana Yanga, lakini umakini ukakosekana, na utawapongeza Geita kwa nidhamu kubwa ya kuziba mianya katika maeneo ya nyuma. Ndio maana mpaka sasa hivi tumeshuhudia bao moja kwa mkwaju wa tuta.
Haya, shukrani sana kupata uchambuzi mzuri kabisa.